Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko bwawani katika mabwawa makubwa ya Singida. Hili tuko kwenye bwawa la Kindai. Ni bwawa ambalo linavulika sana samaki, mashallah, alhamdulillah, na kwa kiwango kikubwa linalishiriza sehemu kubwa ya mkoa wa Singida, yani kuanzia Singida na wilaya zake, nani bwawa hili linalishiriza. Ndugu zanguni, kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia hii fani au taaluma ya tiba, huwa tunapendelea kuwa tunatoa faida mbili tatu, umeona, kwa watu ambao huwa wanatatizika na maradhi, hata wale ambao hawatatiziki na maradhi, kwa sababu siku zote maradhi huwa hayabishi hodi. Yaani wewe siku ya siku tu unashtuka uko nayo. Sasa ukiwa na walau kiasi fulani cha kufahamu kwamba nikiwa na tatizo fulani naweza kutumia dawa fulani kwa ajili ya kutatua hilo tatizo, mara nyingi inakuwa bora zaidi. Umeona? Yaani ukiwa unajua kwamba nikisumbuliwa labda na tatizo la uchawi, nikitumia kitu fulani tatizo la uchawi litaondoka, au nikiwa nasumbuliwa na matatizo ya mashetani, nikitumia kitu fulani tatizo litaondoka. Inakuwa mujarabu sana sana sana. Kwa leo nataka nikuelekezeni faida ya kuondosha mashetani pamoja na mauchawi yale sugu yaliyoshindikana. Umeona, kwa nyinyi wakazi wa Singida na hata ambao sio mkazi wa Singida, pahala popote ulipo, umeona, japo hii video au hii video clip tuko tunairekodia katika mkoa wa Singida. Cha kufanya, unachukua haya maji au wewe popote ulipochukua maji ujazo wa lita 10 au lita 20. Ukishachukua maji ujazo wa lita 10 au lita 20, weka pembeni, na ikiwa vuguvugu inakuwa bora zaidi. Alafu kuna ile miti ambayo wengine wanaita Sodom apple kwa Kiingereza, umeona, kwa Kiswahili inaitwa haung'ong'wi, yaani ni mti ambao hakuna mdudu yote anaweza kufyonza kwenye maua yake, awe nyuki awe kipepeo awe yote, kwa wenyewe haufyonzwi na una majani mapana. Umeona? Sasa kinachofanyika, unachukua yale majani
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
ukishachukua yale majani unaponda ponda, unasafisha. Unaona, unachukua yale majani ya Sodom apple ambayo mara nyingi ukiyapata ukiangalia pembezoni mwa barabara ndio yanapenda kuota, kuanzia Dar es Salaam ukienda Morogoro, mkoa wote, mradi mara nyingi pembezoni mwa barabara unakuta yameota. Sasa unachukua yale majani utayaponda ponda pamoja na kitunguu saumu pamoja na habasoda. Umeona? Ponda ponda, ushaponda ponda, ponda ponda majani ya kutosha, ili uweze kupata ratio ya maana. Kwa ukishaponda ponda kupata ratio ya kutosha, unachukua pia na miski. Unaweza kuchukua miski nyekundu. Basi utayanika yale majani, yakishakauka, wakati yamekauka ndio changanyia, yaani hicho hivyo ulivyoponda ponda, kitunguu saumu, habasoda pamoja na hiyo majani ya Kwa kufanya hivyo, bi maana kunywa kwenye maji vuguvugu kutwa mara mbili, na nyingine kuoga kwenye maji kutwa mara mbili, na nyingine kujifukiza kwenye maji kutwa mara mbili. Ni kwa muda wa siku 3 tu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo matatizo mnakuwa mmeagana. Wewe ulikuwa unateseka na mashetani sugu, umeona? Wewe unateseka na mashetani sugu, tumia njia hii, utastaajabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yataondoka kabisa kabisa. Na kwa wale ambao unakuta ima ndani yake ni vifungo vya kimizimu, kwa sababu kuna wachawi wengine anaona akuloge katika asili yako, umeona? Sasa ili kufungua vyote na kuviondosha, ongezea gome la mti mkuu, unaponda na ile ukichanganya, afu unachanganyia na unga wa ngaka, hapo tiba iko tayari kwa matumizi. Kwa hiyo utatumia kuoga kutwa mara mbili, utatumia kiwango kidogo, yani nusu kijiko cha chai ndio unachota, unakoroga kwenye maji vuguvugu, unakoga, unachota, tia kwenye maji vuguvugu kama glasi moja, unakunywa. Alafu nyingine unachukua kama nusu kijiko cha chai unajifukiza asubuhi na jioni. Kwa kufanya hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umetatukana na matatizo ya kichawi yaliyo sugu, matatizo ya mashetani yaliyo sugu. Hiyo ni tiba nyepesi na bora na mjarabu sana sana sana. Umeona? Kwa wewe uliotatizika na maradhi ambao hujui ufumbuzi wake utaupata lini au wapi, na kushauri tumia tiba hii, itakufaa sana sana sana. Kwa hiyo ni kwa wageni, kwa sababu mwisho wa kipindi hiki mara nyingi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ni kwa wageni, tuonana katika vipindi vijavyo. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwaga mwaga maji.